Maoni yangu, tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu kuna mambo ambayo tumeambiwa lazima tuingie ndio yafanikiwe. Lakini sasa mpaka muda huu bado Hussein Mwinyi anamchukua Faina aje atumalize yale yale aliyopita yarejeshe. Kwa maana hiyo mie nahisi tuachie wenyewe serikali yao waendelee kufanya mambo yao wanayoyataka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuliingia maridhiano, kuna mambo fulani, lakini hadi leo hakuna jambo hata moja lililofanyika. Kwa sababu gani? Hussein anaona kama atayaweka wazi, basi atakuwa ana hali ngumu katika uendeshaji wake wa serikali. Tumwachie serikali yake afanye mwenyewe anayoyataka. Asante sana.
Nao roho kwa roho. Hawa mheshimiwa tunakufanya nao sokoni CCM. Hawa hakuna kuwatendea kuwachia baba yule kabi. Wewe hawa nguruwe hawa kuachia shamba mahindi wakamaliza hawa. Hawa tusifanye hata siku moja mheshimiwa. Mheshimiwa Mazrui tunakwambia hapa, Mheshimiwa Dandash ndo mlezi wetu wa mkoa sasa hivi. Tunakwambieni chama hawa tukafanya pale mnadani kama natuya wala tufanya nini? Tushakuwa hatu kwenye serikali, tunasemea wapi maneno yetu? Wapi tunasemea? Hiyo dunia yetu kusikiliza. Ulitoa mwenyewe. Wanatoto si wajinga. Na CCM nakwambieni ndo kipepeo alichopepelea sisi tujitoe. Ndio alichokitaka wao. Tukisema mwisho wakasema gari yenu hiyo kesho leo hiyo. Wanasema alhamdulillah. Tunasemea wapi? Tunasemea. Hatuna jukwaa ya kusemea tena. Ili usikilize dunia, uwe na jukwaa ya kusemea chama cha siasa.
Samani, jina naitwa Slima Hamisi Hamza, jimbo la Nungwi. Wazanzibari tunapofanya maamuzi juu ya mambo magumu, tusiwe na hofu wala tusiwe na hamasa. Tujue wapi tunatoka, tujue wapi tunaelekea. Wazanzibari tunatoka mbali, tunakoelekea hatujafika bado. Kwa hiyo lengo kuu ni kufika pale ambapo tunategemea tufike, tuwe watu na sisi tunaotambulikana duniani. Moja, tulikuwa na chama cha Kafu kikaletewa mizengwe. Tulifikiria namna ya kutafuta jukwaa jingine, tukatoa mguu wetu kwenye ACT Wazalendo. Malengo ni kwamba tusianguke. Serikali ya Umoja wa Kitaifa tuliileta Wazanzibari wenyewe kwa sababu sisi ndio wenyewe Zanzibar. Lakini kwa bahati mbaya sana CCM hawana dhamira ya dhati juu ya serikali ya Umoja wa Kitaifa. Hapa tunapofika Zanzibar bado tuseme kwamba kuna wacha Mungu, kwa sababu suala ambalo limetokea Zanzibar kuchaguliwa Faina ni suala ambalo ni kheri, kwa sababu hawa jamaa wanaonesha wazi, kwa sababu hawana dhamira. Hiyo timu ya hao mapendekezo imepeleka mapendekezo wao, wiki haikufika amechaguliwa. Nini kifanyike? Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, kiti chako ambacho ulionacho usijaribu hata kunyanyuka. Hapo hapo ulipo upo hapo hapo, kwa sababu upo kisheria. Ni kuweka mpira chini, kuhakikisha kwamba kwa kila makubaliano ambayo yaliasisiwa na mzee wetu ni kwamba kwenda kuyatekeleza sasa hivi. Gari inashuka mlima. Umetuambia miaka 4 ya masuala ya siasa Zanzibar, na tukafika mwaka wa mwisho uchaguzi. Hii tushapanda mlima kwa tabu, tunateremka. CCM wanatupeleka katika uchaguzi wa hatari zaidi.